Audio Jungle.
What's up, everyone? Welcome to Young and Responsible. I am your host, Rio Okubo. Karibu 2020. And today we have a show, and the topic is talent and hustle. I am honored and very happy to be hosting a guest, na ni msanii. He will tell us more about himself. Bwana TG Buoy, karibu brother.
Yeah, man.
Si ati nina ugumu moyoni, ila mi ntakubali, na mawazo kichwani, na kazani mtupe mbali, ila ya Rabi mimi na ntapona lini? Mara usiku silali tena, nawaza watoto namba 8.
Jo, vipi wasee, ni TG Buoy hapa hivi aka the Ghetto Boy aka Toto Mbaya manze.
TG Buoy, karibu sana.
Yeah, man.
Hey, uko na sauti deadly kabisa, man.
Asante jo.
Hey, welcome. It's a pleasure to meet you. Well, guys, we had a chance to take a look at things that he does. This is an example of his great music. Check it out.
Saint P, we that beat.
Oh, acha Messi na Ronaldo, mimi kwako Maradona, au wengine weka kando, watakupatia homa. Usije ukanuna ukaninunia, utaniumiza dia. Oh, usije ukaona ukanijamia, wengine shabiki pia. Oh, shepu moto ndani ya doti, kidosho mtoto rangi ya noti, macho mamito hukiposti, mafoto mtani mpakulosti. Shepu moto ndani ya doti, kidosho mtoto rangi ya noti, macho mamito hukiposti, mafoto mtani mpakulosti. Yeah. Mapikicha, mapikicha, pikicha, ayaya, yo mapikicha, mapikicha, pikicha, ayaya, yo mapikicha, mapikicha, pikicha, ayaya, yo mapikicha, mapikicha, pikicha, ayaya, ay. Nitakupa ndizi uko.
Welcome back, guys. That is a sneak peek of everything he does. And so, on to hustle segment. TG Buoy, unauza kahawa.
Yeah.
And you do that, you do rounds here and there.
Yeah.
So tell us about that. What inspired? Why? Mbona kwa biashara zote ukaamua kahawa ndio utauza?
Okay, before nianze kuuza coffee, nilikuwa first of all nauza dress. So dress, niliingia tu kwa dress manze, sikuwa ati nimekaa huko sana. Niliingia tu then nimeshauzia wasee najua dress wote, mademu wote najua wenye niko na contact zao, nishauzia dress wameisha wote, so nitauzia nani next? Nikapiga hesabu mtu wangu hivi ndo ndasota na ndarudi yote, unajua eh. So nikapiga hesabu nikaona like biashara gani naweza do fiti na mbona naweza do fiti. Unajua pia lazima nilikuwa na purpose, mbona nilienda tu directly kwa coffee. So nikaona acha nianze kuuza kahawa, nikakaa chini nikapiga hesabu ya capital na nikapiga hesabu ya deni inaweza kuwa na make, na pia unajua as an artist pia nahitaji time for mazoezi nini na nini, so nikapiga hesabu hii kahawa itaniallow kufanya hizi vitu zote, that's why nika jump into it.
So na umeuza kahawa for how long? How long has it been for you selling coffee?
Sahi ni 1 year 2 months.
1 year, 2 months.
Yeah, man.
And mapato ni aje? Mapato iko sawa? Is it something that's sustaining you?
Mapato ni noma, ni fiti man.
So inakusaidia.
Yeah.
And with that, do you have guys who are out working under you? Because pale tumeona kuna watu wanakusaidia kubeba hiyo kahawa and all and all. So have you employed these young men, or are they your friends who are just helping out, or are you business partners?
Okay, ni mabeshte zangu wenye tumegrow nao, but sasa tukikuja kwa biz si marafiki.
Hakuna urafiki kwa biashara.
Yeah.
That is amazing. So and what are your best moments ya kuuza kahawa? Unajua lazima kuna ile time unaendanga una labda wasee wakikuona wanasema, "Hey, msanii kahawa, hey, nini, something of the sort."
Okay, first of all ndaanza na hiyo best moment. Best moment manze, kuna day fulani nimeingia kwa video hall. Kahawa kahawa hapa nini nini, wasee manze timu yao imechapwa, so wasee wana morali. Kiasi kiasi mlevi fulani akatokea, ni aje hii ni thao wekea wasee kahawa. Hivyo ndo nilifunga job nikaenda home. So hiyo ilikuwa best moment moja hatari sana yenye sijai kuwa nayo.
Ukatengeneza. So and what about your worst moments? Ile yenye maybe like a challenge that you face while you're doing this.
Okay, challenge ni kibao, ndasema tu tatu yenye si face often. First of all ni weather, kukinyesha manze kudunda ni kwa wingi unajua. Juu mtu wangu tuna deal ghetto, unajua mtaani pale mtaro lazima uruke nini nini.
Teleza sleeping.
So kudunda ni lazima, sometimes coffee inamwagika.
So unaenda loss.
Yeah. Unaenda loss. Kitu ya pili ni wasee kukopa, msee anakopa then kesho bado anataka alipe na akope, kesho kutwa anataka akope na akope na akope na asilipe. Unajua?
So unasumbuliwa.
Yeah. So msee anakopa sana alafu anasahau kulipa. Yeah.
Yes, sasa and hujatuambia juu ya the young men. Are they people you've employed?
Yeah, nimewachora.
Ni watu umeandika kazi.
Yeah.
And I'm not sure if you'll be comfortable telling us this, but tuseme In a day, roughly, how much will you make? In a day?
Okay, so naweza sema first of all ni effort iko na do. So after kusikia hii, msiseme coffee iko na do ama kahawa iko na do. Effort ndio iko na do. Nikiuza can zote mbili, si approximate can moja ya 10 liters inatoa vikombe 50 na hiyo ingine inatoa vikombe 50. Hiyo ni approximation, but in real sense inatoa 70, of which is 700. Plus I do sell like more than 80 to 90 groundnuts, njugu. Nauza kahawa na njugu. So njugu ama kahawa kama 90 80 depending on vile tumepack. Unajua mkono itakuwa same, yeah, haitakuwa same day.
The packaging. Yeah, true.
Yeah, so ukipiga hiyo hesabu yote tutoe soko nini nini, tunakula poa manze, tunashukuru Mungu.
Inakuwa dofiti.
Yeah.
Yeah, that's amazing, man. And what about your music? Kuna venye imesaidia kupromote biashara yako? Wasee wakiona msanii, acha nikusupport juu, something like that.
Yeah, manze, music imesaidia sana. First of all, day one nilidhani mimi TGbuoy as an artist before niingie kwa hii biz, nilikuwa naona ai, jina yangu imegrow mtaa is an kama one super artist, unajua. So nikaanza kujiuliza zile za wase watanichukulia aje, wase watani criticize ati oh, msanii anachoma njwala au kahawa nini nini. So actually day one nilitoka kwa nyumba 7 kama giza imeingia, sitaki wase wanione, unajua, sitaki wase waone nikiuza kahawa. Nikapiga makofia zangu nini nini, mtu wangu, nilirudi mtaani na kahawa nusu, like sikuuza kahawa na wase walibuy ni wase wananijua tu. So ndo siku ya pili nikaona manze, ukikuwa muoga mtu wangu huwezi make it. So nikaamua acha nitoke 5, nikajaribu na ni hivyo tu. So music pia imenihelp sana by the way, because kuna wase wana buy coffee kwa sababu wanaona huyu ni artist, ni super na amejihumble anatuuzia coffee, so anabambika sana.
Yeah, it's actually amazing.
Then tena msee amekuona kwa teli tena anaona mserve coffee, ana feel poa man.
Yeah. That's just mind blowing, man. Congratulations, you're doing really great.
Thank you.
So, as a musician, where do you see yourself in 5 years? And even as you hustle selling coffee, where do you see yourself in the next 5 years?
Okay, first of all, kama businessman manze, in 5 years TG Boys Cafe, the ghetto cafe, itakuwa kwa ghetto zote. Kibera si ati ndo ghetto pekee, itakuwa kwa ghetto zote. So in 5 years time manze, we ghetto youth, we ghetto girl, utakuwa unakunywa the ghettos cafe. Like itakuwa Kenya mzima ghetto.
Finest coffee.
Tuna focus mainly na ghetto cause ukiangalia motto wetu ni like taste the ghetto feeling, sio ile taste ya kuonja but taste ya kujaribu.
Yeah, kujaribu, yeah.
Yeah. So
So we appreciate that so much. And what about your music? In 5 years, unajiona utakuwa wapi?
yeah. Kimziki 5 years tutakuwa mahali sawa manze, siwezi predict, ni Mungu anapanga, but kulingana na effort na plans zenye tuko nazo as a team tutakuwa fine.
Maybe something that guys don't understand. Mwambie, how do you manage to juggle between the two? Because I understand you also write your own music. So ukiuza kahawa, hiyo time ya mziki na hiyo creativity, hiyo time unapata wapi? Because I understand creativity span ya binadamu yoyote, you need to sit down and really think, you know?
Yeah, true.
Yeah. So how do you juggle between the two, selling coffee, your business and all?
Okay, time ya music, first of all, unajua kila kitu ni kujipanga. So like mi rise 4 each and every day asubuhi 4. Nikiamka 4 nachukua kitu kama 3 to 4 hours ku prepare coffee tu sasa. Na prepare coffee, kwa hiyo process pia nakunja papers. Kumbuka hao ma workmates wangu wako, because wana do job pia kibao kibao.
Okay.
Unajua hii cafe ni part time job. Yeah. So nakunja papers, like na play role yangu ku prepare coffee, kukunja papers, kuhakikisha njugu zimeenda zikaandaliwa mahali zinafaa ziandaliwe, kila kitu iko in place. So by 7 8 I'm done, niko free. So mostly mi kwa chuo nasomea music pia, so unapata mostly from 9 to 12 huko na niko shule mziki. So huko ndo unapata pia tunachukua hiyo opportunity kufanya creation mostly, na pia sana sana after job, nikishatoka job, because niliona research inasema msee hukuwa creative ile time amechoka. Like msee tu kuwa creative ile time amechoka ama early in the morning. So mi hiyo time nimeshauza cafe, nimekuja mtaani, nimechoka, nimetulia, nachukua tu phone yangu na record tu some stuffs, ama naweza post vitu status, wase wakicheki waniambie ni aje, hiyo ni noma sana, na I consider na I make a song.
Sawa sawa. Thank you very much. Well, guys, we'll be taking a break and we'll be back shortly.
FUTWAX. Magic's anger on the beat.
Volume iko sawa, DJ ongeza From the ghetto to the world, here comes another one. The ghetto to the world, here comes another one.
I'm blessed, punda na mateke. Ninazungusha akili yani tekete, ndula timba uradi na maganji tu, wacha kaende tu maisha kujibamba nao, gonga moyo konde kasi na danani nao.
Nani alisema ghetto huwezi kujibamba? Pamba ghetto huwezi kujigamba. Karibu ghetto, chapo dondo kwa kibanda. Place kila mtu ujiona ni kamanda. Freedom like Nelson Mandela. Jibambe hata kama una hela. Vijana msichoke kuza sera, ni kuvujuve kuchangamka na masela.
Volume iko sawa, DJ ongeza power. From the ghetto to the world, here comes another one. The ghetto to the world, here comes another one.
Na mwaga jasho kali kama machozi ya simba, nikipambana na life nipate mazuri mbele, ndio maana sirudi nyuma na kwenda kama samaki. Machizi ghetto muwache kuuma njaro, maisha si kama gari, utangoje simama upande na shangona jita dogo wakati umemea ndevu.
Cheza chini buda, life ni ngori, kujibamba hututoa kwa ngori, madada zetu wezifika jikoni eh. Excuse ni kupikwa na moshi eh. Na uko nje ni makali na moshi eh. Kila siku tujibambe bambe, usijifunge wejirushe rushe. Kila siku tujibambe bambe, usijifunge wejirushe rushe.
Volume iko sawa, DJ ongeza power. From the ghetto to the world, here comes another one. The ghetto to the world, here comes another one.
Matope.
Welcome back, ladies and gentlemen. Do not forget to subscribe to our YouTube channel and check us out on all our social media platforms at Young and Responsible across all social media platforms. So, Bwana TG Buoy, sijamalizana na wewe.
Yeah, man.
So tell me, what is so unique about your coffee? Mbona mtu akuje kutafuta kahawa ya TG Buoy akikuja Kibra?
First of all, the unique thing about our coffee ni quality. Ile quality ya coffee tunaunda manzee ni noma, ni konki. Like kama ni kahawa, kama ni tangawizi, kama ni sukari, tunaweka level poa, hatuweki tu, tunaweka level poa yenye iko balance, itatoa taste fit. Then second pia kuna venye tumejibrand. Tuko na uniform zetu yenye msee akiona from far anajua, yeah, anaona ah, TG Boys Cafe anakuja, ah, later.
Wako na uniform?
So that's unique yenye inafanya wewe kama ulikunywa kahawa yangu jana maybe pale Olympic, kesho ukikutana na uboi wangu akiwa toi anatembeza kahawa, still utakunywa ukiwa na imani that it is the same same product.
Same thing.
Yeah.
Amazing. Amazing. That is great. Huh? So that is branding. Awesome, man. And when it comes to music, who inspires you? Ni nani ule mse ukiangalia useme, "Hey, mse, naweza penda kwa mse," ama nani amekushikilia kwa mziki?
Okay, musically manze, maartist wote wanani inspire tu. Yeah, like maartist wote, mostly Kenyan artists ni wanoma na wanadu kazi poa na wanani inspire, but zaidi kabisa kuna msanii anaitwa TG Buoy, TG Buoy na TG Buoy hao wanani inspire sana manze. Nataka kuwa kaa hao.
That is amazing.
Yeah, man.
Be your own example. Well, tunaenda kumalizia. Advice yako kwa youth. Unaweza waambia nini? Kuna kijana amekaa pale anasema hakuna hustle, hakuna kazi, hakuna kitu anaweza fanya. Wewe umejitolea, unauza kahawa na unaimba. What do you like to tell that young man?
Okay, kwa maboy wa ghetto manze, first of all mimi ningependa kwa show tu. Sahi form ni kurely kwa Christ, eh? Like PPP, prayer, patience and persistence, na kila kitu inakuwa fresh.
True. Yeah, true. Thank you very much, guys. Brief guy, as you've seen, but very contented, very hardworking. Guys, I have been your host, Mario Okubo. Ndugu, tufungie na kamoja.
Wacha tufunge kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu. Hata hiyo ni joke, man.
Ah, we love you.